Nyama unapataje? Nyama huwezi kupata mke wangu. Sasa hapa cha kufanya wewe huko unakoenda, ukiona utachelewa usiku sana, haina haja ya kunigongea. Pita kwa Biata ulale. Asubuhi sasa utakikuta kiporo, sio tena wale wa moto. Wewe koma saba, koma saba ya nini? Acha umbea babu, kuna vitu vingine havikuhusu. Jambo langu mimi na mke wangu, tena iwe matangazo kwako wewe, koma saba, koma saba ya nini? Aya saba bie, unatakaje sasa?
Kidampa huyo. Shemeji, habari yako bwana? Naona kazi yako na upiga mwingi.
Mwingi nini? Acha umbea babu.
Kidampa, kidampa.
Kidampa cha nini? Toka hapa. Wewe, yaani unaacha kufanya mambo yako. Yaani mtu basi mke wangu wote tusipendane.
Nielekea jobu hapa.
Ya tusipendane, tukipendana tu kwenu nyinyi shida. Haya sasa fanya wewe unachokitaka. Mwege ni mimi mbona maisha yako wewe na mwanamke wako sikuingilii. Matoleo ya nini? Kichogo wewe. Fanya maisha yako, acha kunifuatilia mimi na maisha ya mke wangu. Nikiosha vyombo kwani sinamsaidia? Sinamsaidia. Akiniambia nipike, sinampikia si mke wangu. Mbona yeye kila siku ananipikia? Mimi kumpikia siku moja ndio ashakuwa maneno mengi. Haya na kama sasa sasa nini wewe?
Nilikupea moyo wangu kaunyanyapa, tena penzi langu la dhati ukalitupa, au sababu mfukoni sina sasampa, ndo kanizarau na kuniona kidampa.
Asante. Unaonekana ni mkarimu sana.
Nimekupa maji tu umevurugwa, ukipanda vitu vingine
Hilo siwazi. Ni mwendo wa Dubai tu kama wa hapa. Vipi, unaweza kunisaidia namba zako za simu?
haina shida. 07 14 20 35 mwisho 03.
Asante.
Hapo.
Nashukuru.
Mapenzi hayana mwalimu, mapenzi hayo hayahitaji mtaalamu, mapenzi hayo.
Wewe pacha.
Oya.
So mwangu zikodi unazitolea wapi pacha?
Kodi babu, mboni zipo ndani tu za unyama mwingi tu.
Kwa mwangu naishi na mali bila kuelekezana wakati tunaishi sehemu moja.
Kwa hapo unyama mwingi mwanangu.
Oa we, sikwambii babangu.
Ila sema kuna kitu umezingua mwanangu.
Nielekeze.
Ah, juu umeharibu huko. Ngoja nikupe kodi mwanangu.
Kweli.
Hapa huu.
Ah,
Pigilia huu afu utaniambia.
hapo vipi?
Ah, unyama mwingi mwanangu.
Utawala.
Ah, huo unyama mwingi.
Oa we.
Sasa huu muda kazi unakaribia mwanangu. Unajua? Kule utakapokwenda nishaongea na shemeji yako. Kwa swali. Atakuwapo Bennett na wewe. Au sio? Hakikisha jambo linaenda kwa wakati. Ila ngoja nikupe kitu muhimu kabisa. Ah. Oh, umeiona hii?
Yeah.
Hii mwanangu ndo kitu muhimu sasa. Mshika. Hiyo mwanangu akipiga ya kwanza, ya pili unaweka hiyo.
Ah, wazungu tu wanalala.
Faster mwanangu, ukiona kakata moto, unachukua funguo unampa shemeji yako ananiletea.
Yeah.
Nenda kufanya tukio faster, nageuka na shemeji yako ndo atakurudishia hiyo funguo.
Ah, wewe mimi sikupingi.
Au sio?
Sema Mungu mengi ya kuku mayai. Choi dua.
Kwa mimi shemeji yako nimeshaongea naye kila kitu, atakuwa escort, atakuwa pembeni muda wote ule. Kwa hiyo hakikisha kazi inaenda kwa wakati. Umenielewa Zungu?
Hapa kamanda sikupingi.
Au sio?
Eh.
Kwa sasa sikia mamtu. Hapa kila kitu kimeenda sawa, au sio? Sasa cha kufanya wewe hapa sio salama kubaki. Wewe wahi ghetto.
Kwa hiyo mimi niondoke.
Ya, tutakutana ghetto.
Basi sawa, haina noma. Mimi nakuombea. Kuwa makini Pilato, usiniangushe.
Usiwaze, nipo makini sana na hiyo.
Fresh, haina noma. Kuwa makini.
Ipo sawa, usiwaze.
Fresh.
Nilikupea moyo wangu kaunyanyapa.
Vipi jirani yangu? Yule mchumba uliomuingiza jana. Maanake watu huku kulala hatulali, kelele mtindo mmoja. Kama mlikuwa mnachinjiana humo ndani.
Hamna, kawaida tu sema. Unajua mademu wengine wanazingua.
Naona kutando kama mara yake ya kwanza.
Mara yake ya kwanza? Labda unamgua mtoto.
Mm. Yeah. Ah, mwamba. Vipi?
Fresh.
Fresh kama kawaida tu. Sema jua kali yani mwanangu linawaka sio poa.
Mwenyewe naliona hilo maana nimetoka magetoni linapiga cha utosi.
Oa.
Ah, sio poa mwanangu.
Nipe ripoti.
Ripoti mwanangu tumebumbwa. Oya. Yule mchumba sio poa. Yaani nimetimba mpaka magetoni kwa yule mchumba mwanangu. Oya, kuimuona njiani hivi piskali ya maana mwanangu. Najua yesi ile hata magetoni ile shebeleshenko nini fresh kile chadeo nini chadeki. Oya, kwenda mule mwanangu kweupe kabisa.
Ah?
Ah, nimeenda kuona cha mkeka tu kakitandika kwenye sakafu mwanangu.
Duh.
Nikaangalia angalia mazegele mazegele ana chochote, nikaona si ndo kashangazi kaja kao kale sijui nini, nikapita nacho. Nikaenda nacho mageto. Yeah.
Sema hatujengea sawa mwanangu. Mimi mwenyewe nimetoka faru mwanangu bia hizi tatu.
Mzigo si umekula?
Oa. Mali mimi nimekula afu mchumba kwa hivi sasa shebele shebele yani. Ila sasa da. Oa. Mchumba kwa mkojo.
Ha? Anakojoa?
Ah, mwanangu sikwambie yani mkojo sio poa. Ah.
Sema nini? Kawaida ndo mademu wetu wa town hapa mwanangu. Ukiwaona wanang'aa nini fresh ila na matatizo yao binafsi wanaficha, si unajua?
Mm.
Ndio hiyo sasa. Sikiza mwanangu, nikupange kitu. Baadaye utokee pale magetoni mwanangu, kuna vile visompola sijui vinini kavichambua chambua shemeji yako pale. Viwili vitatu sijui vijola nini, tukapoze elimu tu, si unajua mambo yashakuwa mengi.
Sema ina noma. Nitavipitia mwanangu.
Baridi, mimi ngoja niende magetoni.
Poa, mimi nipo tu hapa na majirani zangu nini stori nyingi si unaelewa?
Mapenzi hayana mwalimu, mapenzi hayo hayahitaji mtaalamu, mapenzi hayo kufarakana ndugu wa damu, mapenzi.
Hivi Zawadi mwanangu, hivi unajua umri unakwenda eh? Huu ndo wakati sahihi wa kufanya maamuzi.
Mama jamani. Ah. Yaani ushaanza. Sasa maamuzi ya nini? Na topic yako inamaanisha nini?
Mwana haramu, usichokijua wewe nini? Nilijua penzi jipya, mnaonjana. Sasa naona mwanangu tena umejisahau. Maana sio kuonjwa, wewe unakombolezwa. Mwisho wa siku utakuta bakuli jeupe halina mchuzi.
Hey, mama jamani. Sasa bakuli ametokea wapi? Ah.
Hivyo unavyofikiria anavyokuburuza buruza, anavyokupiga mimi siumie. Mwambie alete barua hapo muni mwezio muone. Hivi mwanamume naye akaitwa Pilato. Mwenyewe ndio muona mwanamume kabisa, hujamuona mwanamume yote ila Pilato eh.
Mama nisikize kwa makini. Mimi na Pilato ni sawa sawa na pipa na mfuniko. Yaani hatuwezi kuachana na sitomwacha.
Una adabu we. Atakusulubu le mpaka basi. Wewe si una akili eh? Atakuburuza buruza kama anavyokuburuzaga kila siku hapa.
Nilikupea moyo wangu kaunyanyapa, tena penzi langu la dhati ukalitupa, au sababu mfukoni sina sasampa, ndo kanizarau na kuniona KIDAMPA.
Ah!
Vipi ndugu yangu?
Kama kawaida bwana.
Kama kawaida, naona leo huko kazini leo kaka.
Fresh.
Maana ungekuwa kazini hapa ningekuona umepita na overload. Ila kwa kuwa leo uko zako tu hivi hivi, nikajua kabisa ndugu yangu leo haupo kazini. Leo kaka naona umetulia.
Sinajua? Eh.
Niambie ndugu yangu.
Naona upo kwenye shughuli zako za maji hapa.
Ah, si unajua tena mambo haya unajua kuna kipindi watoto wa kike Inabidi kuna vitu wasaidiwe. Sisi tukishindwa kuwasapoti, wao watashindwa kujitegemea. Mke wangu sasa nimeamua kuja kumsaidia kuchota vimaji.
Unamsaidia au umezidiwa nguvu?
Ah, we. Nakukubali.
Sasa isikilizie hii hapa.
Nipe.
Mababu zetu wanasema ting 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 ting.
Sasa mambo yako ukitaka kunipa vitu vile vyenyewe unafeli. Lazima usianze na huko tele. Wewe unanivuruga. Mimi najua wewe leo una kitu. Wewe una kitu. Hebu niambie kwanza.
Nakupa kodi hapa.
Nipe kodi kaka.
Kodi hiyo.
Nipe.
Bana. Kwanza hebu tuanze na hivi familia ya Blaza Milanzi ile ina laana eh?
Wewe ile familia niulize mimi, ile familia ina matatizo. Ndio maana yule kakake kama utamfikiria vizuri anakuja kwenye usharukani.
Sharukani autolewa wapi?
Yule yule sharukani kaka.
Ah, nisikilize sasa, nisikilize. Yule kidampa tu.
Ai. Hilo tusi kaka hilo. Hilo tusi hilo.
Mimi watu usiogope. Sasa sikiliza.
We.
Twende kwenye
Uogopi?
Siogopi. Usiende kusema. Sasa kuna issue moja. Unajua katika harakati zangu napita pale kati baa ya mzee nani
Nani ilokuwa, maana ukizungumza najua tu baa hilo Mzee Logo madevu kwa nyonga hapa.
Logo. Huyo huyo. Hapo hapo. Kufika pale. Hey, Hamada tuseme astaghfirullah.
Astaghfirullah.
Yaani yule demu wake Kimti
Alwatan Kimti.
Wanamuita Biata yule demu.
Namjua yule ni rafiki mkubwa na mke wangu. Biata rafiki mkubwa na mama mtu. Yule binti namjua vizuri sana.
Isikie.
Naisikia.
Tarabaiti imejaa hapa nataka kutema.
Tema baba pagua.
Bana nilipokutana naye kule baa kule. Sawa. Amebebwa na wauni. Wanaenda kumpiga mani.
Eh bwana. Kitendo cha kumchukua mwanamke, wanaume wengi mkaenda kumtendea kile kitendo, ni kitendo cha udhalilishaji.
Ila wewe nakujua wewe, shauri yako.
Ah, tunajua. Tunajuana sana, unajua tunajuana.
Sasa tunatoka na hii hapa.
Ipi?
Tin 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 tin.
Tilililili. Hamna noma. Unamwambia mtu Mimi mtu baba.
Kaseme na hiyo.
Nicho jambo jipya bwana, unaleta mambo ya kibwege bwana. Hizo mimi ninazo toka juzi hizo. Ndio kwanza umezipata leo. Watu wanatoka kufanya hayo mambo kabla hawajaenda, inabidi awekwe kwenye target. Mimi najua. Na wote kujua kwa sababu niko naishi vizuri na watu.
Nilikupea moyo wangu kaunyanyapa, tena penzi langu la dhati ukalitupa, au sababu mfukoni sina sasampa, ndo kanizarau na kuniona KIDAMPA.
Bwana Milanzi, sasa hizi
Salama. Mimi ndio nilikuwa napisha, naona gari kubwa tena linaingia hivi.
hamna kawaida, ila nimefurahi kweli kukutana na wewe, nimefurahi kweli kukuona ndugu yangu. Unajua siku zote wahenga walisema kuwa wema hauozi, lakini nashangaa kuwa wema wako wewe unaoza. Ndipo hapo hata mimi naumia kuona hata siku moja Kamala atafanya wema alafu utakutoza.
Subiri kwanza. Usiende mbali. Waswahili waliosema wema hauozi, usione wapumbavu. Wema hauozi kweli, ila tu walikuwa wameongeza na kitu kwenye methali yao. Wanasema wema, ukitenda wema nenda zako, usingoje shukurani. Maana sio kila utakayemtendea wema kama atakushukuru. Sasa wewe unaniambia mimi wema wangu mimi hauozi, kuna nini? Kimetokea kitu gani?
Ngoja nikwambie ndugu yangu, mimi roho inaniuma kumuona mtu unamfundisha, unachota ujuzi, unakuja unamwagia, unachota ujuzi, unakuja unamwagia, alafu anakaa na kusema vibaya wewe.
Kitu ambacho kwangu mimi hakiwezekani na sitaki kabisa kuona Bwana Milanzi wewe unakuja unapata shida. Mimi wewe kama ndugu yangu, lakini inavyoonekana kama kuna vichembe chembe hivi vya kunikataa. Ngoja, mimi cha kukwambia mpaka sasa hivi,
Subiri kwanza. Huyo ni nani? Nani unamzungumzia?
wewe unamfundisha nani kwa?
Pale kwa sasa hivi mwanafunzi ninaye mmoja ni Kijiko.
Nani? Sasa kumbe ndugu yangu unajua kabisa.
Sasa.
Lakini wewe si unasema tenda wema uende zako? Wewe tenda wema alafu wewe nenda kaka. Alafu majibu utakuja kuyapata. Mtu kabisa unampa ujuzi wako, wewe anakuletea mambo ya kibwege. Haya.
Nilikupea moyo wangu kaunyanyapa,
Mke wangu. Na jambo. Yaani da.
Jambo gani tena?
Yaani kweli tatizo ni kubwa.
Tatizo gani tena?
Yaani sijui hata nikwambieje. Sijajua nikwambieje. Maana kwa taarifa nilizozipata mke wangu, hii hatari. Na naomba Mwenyezi Mungu alijalie jambo hilo liende salama, liishi salama. Kama halijatokea
Kuna nini tena shoga yangu? Nakuja sasa hivi. Hapo.
Vipi tena?
Biata ananipigia. Sio amepatwa na nini? Ngoja kwanza nikajimwagie maji haraka haraka.
Biata. Kama unaenda kujimwagia maji, utaoga maji yale kule. Usije ukaoga maji ya kunywa. Haya, pita.
Wewe nawe kwa kuwa leo umeteka mimaji yako unasema.
Sio leo, mimi ndo shughuli zangu. Mimi ndo shughuli zangu, nisikusaidie mke wangu.
Kwenda bwana.
Acha nijidai bwana. Hapo ndo kwenye maji sahihi ya kuoga. Usije ukaniogelea mimi maji ya kunywa.
nilikupea moyo wangu kaunyanyapa, tena penzi langu la dhati
Baby, baby.
Kwa ulivyofika Tina.
ukalitupa.
Mungu wangu. Tina mwenzako nimeibiwa.
Umeibiwa?
Ndiyo Tina. Nimeibiwa mwenzio.
Ilikuwa kwaje mpaka umeibiwa?
Tina rafiki yangu, si nilikwambia natoka na Zungu. Nimeenda kwa Zungu, narudi ndani mwangu amenifungulia mlango. Wamechukua kila kitu. Vijola wamechukua, chupi, lalo lenye nalo lalia nalo wamelichukua mwenzio Tina mimi.
Ilikuwaje umeenda kwa Zungu peke yako wakati tulipanga vizuri wote jana kwamba tutaondoka wote tuenda kunywa hizo bia? Imekuwa kuwaje? Si tulipanga wote wewe.
Rafiki yangu Tina, sio kwamba nimekufanyia makusudi rafiki yangu. Hapana, kusudio langu mimi nifike kule. Mimi kwanza tabia hata moja. Alafu nikutwangie simu uje. Lakini kwa bahati mbaya mimi mwenyewe nashindwa hata kuelewa, sijui. Pia moja tu najua kujikuta niko nyumbani kwa Zungu.
Kielele chako ndio kilichokuponza. Mwana kulitaka mwana kulipata. Ulichokipata ndio hicho hicho.
Nyumbani.
Umeshaibiwa sasa. Utavaa nini? Sawa, kwa kuwa shoga yangu vijola nitakupa. Chupi yangu mimi itakutosha wewe? Hicho ndio ulichokitafuta. Ndio ulichokipata.
Hapana, usinifanyie hivyo Tina. Tina, na sio kwamba nimepata shoti ya kunibia vitu tu. Nimepata hata shoti Zungu mwenyewe pia naye amenikopa. Yaani nimerudi tu yani kama mpumbavu mmoja tu Tina. Biashara yetu lakini unaijua Tina.
Pole mwenzangu shoga yangu. Haya, tulia ngombe. Tulia, tulia, punguza pressure. Punguza pressure.
Mapenzi hayana mwalimu, mapenzi hayo hayahitaji mtaalamu, mapenzi hayo kufarakana ndugu wa damu, mapenzi hayo yanahitaji utimamu, mapenzi hayo. Tafsiri ya mapenzi mbona utoto utoto, ona kiswaswadu anampenda Pilato, Pole Milanzi unaipita mapito, ukitaka umbea hebu muone kijiko. Alhaji Spuni mwambie Kimti na msubirie. Upande mapenzi ni utamu, ni utamu jamaa. Upande mapenzi ni sumu, ni sumu, ni sumu tena.
Pilato. Hivi una akili kweli?
Kitanda kipo hakilaliki mapenzi hayo.
Yaani jana kunisumbua kote, mimi natoka zangu nyumbani naenda kuchukua funguo kwa mjinga mwenzio anakuletea wewe. Huu ndio ujinga ulioniletea. Natoka huko mimi shujaa wangu nginja nginja, najua ndani kuna ma TV, mafeni cha kila kitu. Hivi Pilato. Kwa jana ungeolewa kwa ajili ya hizi nguo. Ha, Mungu wangu. Pilato mpaka chupi. Sasa ngasi za mikono hizi. Nini maana kuita shujaa? Hivi. Ina maana yule hana nguo, hana vitu vya maana, hana godoro, feni, TV, hana. Ukaamua mwenyewe ujibomba kuchukua hili fuko. Sasa tunapeleka wapi? Au milogwa Pilato wewe? Wewe sio bure.
Mimi najua umetoka zako huko umekuja hapa. Labda najua utanishauri hata tunafanyaje. Mimi nimechora michoro yangu afu dili haijaenda sawa, afu unakuja tu unanielezea nyenze kibao.
Tungikaa kuna TV, kuna feni. Hapo tungikaa tungeongea lugha hii moja. Sio tumbo huu. Nampelekea nani? Leo tunapeleka wapi? Mimi nivae hizi fungus, si ndio? Pilato. Nini maana kuita shujaa? Kuita shujaa nakwambia kunginja nginja shujaa shujaa shujaa. Hivi Pilato.
Pia Kiswaswadu. Unajua mwenyewe nilivyochora mchoro wangu nikajua madili yataenda sawa. Ila cha ajabu nafika kwa yule gashi mwanangu, naingia mule ndani najua labda nitakuta vitu vya maana, labda nitaona TV, nitakuja nitaona godoro, nitaona vitanda. Yaani cha ajabu nimefika mule hamna chochote. Yaani piskali ukiona baba yangu unaweza kujua kama ana vitu vya maana ndani. Nimeenda mule analala chini kwenye sakafu na kijimkeka kake. Kila nikiangalia sioni cha maana. Mimi nikaamua nipite na fuko hilo.
Pilato, usiniletee ubabe wako. Mimi nakuchana ukweli. Unavimba huko unatamba kwa baba wako huu leo hivi. Basi mara kumi usingechukua chochote ukitoka zako tu pale.
Sikiliza Kiswaswadu. Unajua mimi nimechoka nyenze mvule zako. Kama hii kambi imekushinda, wewe inuka uende. Nitakubutua.
Nibutue uone. Wewe usiambie ukweli. Umekuwa na usiambie ukweli. Kwa hivi nisikwambie ukweli, lazima nikwambie na leo nibutue. Shoza kunipiga eh? Leo nipige ndo nishakwambia. Ila ukweli lazima nikwambie.
Wewe vipi? Nini? Eh?
Pilato.
Kwani brother vipi? Inakuwaje?
Poa, hiyo kesi hujua haikuhusu. Nipe ugeshi nikamalizane naye.